Sasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Kufuatia matukio ya mamba kuleta madhara kwa wananchi na kupelekea vifo, madiwani katika halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameipongeza mamlaka ya usimamizi wa wanyamapori TAWA kupunguza majanga hayo ambayo ni kero na huzua hofu kwa wananchi. Wakizungumza na Kurasa wakati wa baraza la madiwani, wamesema tofauti na kipindi cha nyuma, matukio ya wananchi kubebwa na mamba yalikuwa mengi, lakini kwa sasa hali imeendelea kuwa shwari, huku mwakilishi kutoka ofisi ya TAWA akisema zoezi hilo litakuwa endelevu ili kuhakikisha usalama wa wananchi wa eneo hilo.
Kwa kata ya Nyakasasa, kijiji cha Nyakasasa, wamekuja wamefanya kazi nzuri sana. Kuna mamba aliyekuwa na mazoea ya kutoka majini anakwenda kukamata mpaka mifugo nchi kavu, na huyo mamba ndio amekuwa akisumbua kukamata wananchi wetu. Bahati nzuri, Mungu bariki, yule mamba tulimuua kwa ushirikiano na watu wa TAWA.
Iseni juzi tu pale walikuwa wanamuona mamba anaelea elea kwenye ziwa pale, lakini bado hata wananchi anapokuwa anaambiwa na wale wanaojua kwamba hiyo dalili ni mamba, yeye bado anaendelea kudharau.
Baada ya siku 3 tutakuwa tuna kikosi cha askari ambao watakuwepo hapa Kanyara, wataweza kufika kwenye eneo la mheshimiwa ili waendelee kufanyaje, kudhibiti.
Tuendelee na Kurasa. Abiria 57 waliokuwa na safiri na basi namba T341 EEU aina ya Yutong kampuni ya Shabib iliyokuwa inatoka Dar es Salaam kwenda Dodoma wamenusurika kifo baada ya basi hilo kupinduka katika eneo la Kihonda kwa Chambo, manispaa ya Morogoro. Wakizungumza na Kurasa, baadhi ya mashuhuda na majeruhi wa ajali hiyo wamesema dereva wa basi hilo alikuwa anataka kuyapita magari yaliyokuwa mbele yake na kisha kukatokea bajaji mbele yake ambapo alijaribu kuikwepa na kusababisha gari hiyo kupinduka, na tayari dereva wa basi hilo anashikiliwa na jeshi la polisi.
Nilichoshuhudia mimi kwenye ajali hii ni Shabiby kuovertake kutaka kumgonga wa bajaji, basi ilipokamshinda katoka nje ya barabara akaanguka.
Jaribu kutafuta begi yangu lilipo wapi na simu yangu ilikuwa nimeweka ya nini, kupata vitu vangu. Sasa nikajikuta nashindwa hata kuchomoka kutoka.
Tumepokea takribani ya majeruhi 22 ambapo wanaume walikuwa 7 na wanawake 15.
Chanzo cha ajali tunakiona pale ni uzembe wa dereva. Lile eneo lina makatazo ya kuovertake, lakini yeye alikuwa ana overtake kwenye eneo lile ikiwa na mstari ambao una makatazo, lakini mbele yake kukawa na gari nyingine, kukawa na bajaji ikawa inashuka pale kwenye daraja. Sasa option aliyokuwa nayo ni kwenda pembeni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakulima wa kahawa wilayani Rungwe mkoani Mbeya wamesema licha ya uzalishaji wa zao hilo kuongezeka, lakini bado wanakabiliwa na changamoto ya ucheleweshwaji wa malipo na pembejeo ikiwemo mbolea, hali inayowafanya wakulima wengi kutozalisha kwa tija. Wakizungumza katika mafunzo ya kuongezea uwezo wa mbinu bora za kilimo, wakulima hao wamesema moja ya sababu zinazochangia uzalishaji kushuka ni upatikanaji hafifu wa pembejeo na wakati mwingine kuchelewa kufika pindi inapohitajika, jambo ambalo linasababisha kahawa kuharibika. Hivyo wanaamini zikifika kwa wakati, uzalishaji utaongezeka na kuwanufaisha wazalishaji wa zao hilo.
Tunanadi kahawa mwezi wa 11, lakini tunakuja kupata pesa hizo mwezi wa 3, ambapo tayari kahawa ina matunda, lakini pembejeo zile zinakawia kufika.
Changamoto ambazo nazipata ni kufuatana na pembejeo, madawa, kwa mfano kama aidha kuua wadudu na pamoja na mbolea.
Katika mwaka huu wa fedha hadi sasa tumeweza kuzalisha tani 1654, ambacho bado ni kwa kiwango hiki bado ni kidogo kulingana na matarajio yetu.
Mradi huu unalenga kushirikiana na wazalishaji ama wakulima wa kahawa kutatua changamoto hizo zilizopo kwa kuwajengea uwezo, lakini pia kuwaunganisha na watoa huduma mbalimbali kwenye mnyororo wa thamani ili kuweza kutatua changamoto zao, wakiwemo wanunuzi, watoa huduma wa pembejeo.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Sa.